Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Harusi na kuvisha one.
Hayawi hayawi leo yamekuwa. Diamond Platnumz uvumilivu umemshinda, amwaga hisia zake kwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ni mwanamke pekee anayependwa na Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa official wa Diamond Platnumz amemwagia sifa Zari the Boss Lady. Ameandika hivi na nukuu Diamond Platnumz: Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana sifa zote za kuwa mwanamke ananifaa. Ni mama watoto wangu, ni mama mwenye upendo na ni mama mwenye huruma hasa pale tunapogombana. Ni mama ambaye anapendwa na mama yangu Mama Sandra. Ukiachia wanawake wote ambao nimekuwa nao, mama yangu ndiye pekee anayempenda Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye pekee ananifaa katika maisha yangu. Nimemkosea mara nyingi sana Zari the Boss Lady. Pale ambapo nilipotembea na Hamisa Mobetto, ndipo hasira yake ikawa kubwa kwangu, lakini nilipomba msamaha naye akanikubalia, tukaendelea kuishi kama kawaida. Hakuwa na kinyongo na mimi wala mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa kweli Zari ndiye mwanamke pekee ambaye Mungu ameniletea anayefaa kuwa na mimi. Mama yangu leo mpaka kesho ananishauri ni moe Zari the Boss Lady. Na mimi huu ni mwaka wa 2021 natangaza rasmi kwamba mwanamke pekee ambaye nitakuwa naye maishani mwangu ni Zari the Boss Lady. Ni mwanamke ambaye ametulia, hana akili za kitoto na ni mwanamke ambaye anajua maisha kweli kweli. Nimepitia maisha mengi, mahusiano mengi, lakini sikuwahi kuona mahusiano yaliyokuwa bora zaidi kama mahusiano ya Zari the Boss Lady. Wadau mbalimbali, mashabiki wananishauri kwamba mwanamke ambaye ananifaa ni Zari the Boss Lady. Hakuna mwanamke mwingine ambaye nimeshawahi kutajiwa kama Zari the Boss Lady. Mpaka leo, mpaka jana, Zari atabaki kuwa mwanamke ninayempenda kutoka moyoni. Leo nakiri wazi, kwani ukweli unauma. Jambo lote ambalo linakuuma litoe. Dukuduku ambalo linakuhangaisha katika moyo wako, katika akili yako litoe, ili upate amani ya akili. Zari, popote ulipo, sikia haya maneno ambayo nimeandika, ujue kwamba ninakupenda sana. Jaribu kusikia kile ambacho ninakisema kutoka katika uvungu wa moyo wangu. Ninakupenda Zari, japokuwa nimekukosea sana. Usisikilize maneno ya watu kwa kusema mimi ni mtu wa drama. Nimekuwa nimebadilika mimi Diamond Platnumz. Nakupenda sana Zari the Boss Lady. Hii sio kiki wala sio maneno ya masiara kwako wewe. Ni maneno ambayo nimekaa chini na kutafakari mara nyingi sana. Umri unaenda, ujana nimepitia, nimefanya starehe nyingi sana Zari, lakini nimeamua kutulia na wewe. Naomba ombi langu likubaliwe kwa moyo mkunjufu, kwani bila wewe maisha yangu ni empty. Bila wewe siwezi kufanikiwa Zari the Boss Lady. Nikifikiria kila hatua maisha yangu, basi wewe unahusika. Kila hatua ya mafanikio yangu, wewe una nguvu zako. Kila idara kuna jina lako, kila sehemu nikipita unatajwa wewe Zari. Niliumia sana kila mtu anaponiambia kwa nini umemwacha Zari, kwa nini uko na huyu, kwa nini umemwacha yule, yule ndiye ambaye anakufaa. Nahisi nimekosea sana na ni moja kati ya kosa kubwa ambalo nimelifanya katika maisha yangu. Kusema kweli, kurudia kosa ndiyo kosa, ila sio kutenda kosa.
Naomba unisamehe kwa kile ambacho nimekufanya. Mimi Diamond Platnumz, hisia zangu zote ziko kwako wewe Zari the Boss Lady. Najua kuna mingi ambayo hayasemeki nimekutendea, lakini jua kwamba mimi ni binadamu ambaye sijakamilika. Mwaka huu uwe mwaka neema kwangu mimi na kwako pia, uwe mwaka ambao malengo yangu yatimizwe. Lakini malengo hayo hayawezi kutimizwa bila wewe kukubali ombi langu. Zari, Zari, na kuomba unikubalie. Mashabiki wa Zari, tafadhali nisaidieni Zari akubali ombi langu. Nampenda sana Zari, ni mwanamke ambaye ametulia. Haiwezi kupita siku bila mimi kuongea na Zari the Boss Lady. Hisia zangu zote ziko kwake. Hajataka fedha kwangu mimi, hajataka jina kubwa, umaarufu, bali upendo na mapenzi makubwa kwangu mimi. Zari, na kuomba usikie kilio changu. Ukiona mtu mzima analia, basi kuna jambo kubwa ambalo limemtokezea. Na kuomba hisia zangu uzifikirie kwa makini sana. Nakupenda sana Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye ulikubali kutoka kwenu South Africa na kunifata mimi Tanzania kwa sababu ya mapenzi tu. Naamini hiyo ndio ilikuwa nafasi yangu nzuri ya kuwa na wewe. Kila nikifikiria kitu gani ambacho ulinikosea, lakini mpaka sasa sipati jawabu. Najihisi mimi ndiye nilifanya makosa kwa kukuchiti na kufanyia drama nyingi sana. Naomba unisamehe kusema kweli. Sitoweza kukanyaga makosa au dhambi ambazo nimezifanya kwako wewe. Naomba usifikirie vile ambavyo vimetokezea vya nyuma. Fanya kuvisahau, tugange yajao. Tufungue ukurasa mpya wa penzi letu mimi na wewe. Najua watu wengi wataongea, media nyingi zitachapisha, watu wengi watakushauri vibaya na vizuri, lakini jua kwamba moyo wangu wote uko kwako Zari the Boss Lady. Ukiona nimezungumza basi yamenishinda, yamenikaa rohoni, nimeamua niyatoe. Hii ni ndoa ambayo nilisubiria kwa miaka mingi sana, lakini kutokana na neema za Mungu leo hii nimeamua kuweka rasmi mahusiano yangu mimi na wewe. Naomba ombi langu likubaliwe kwa mikono miwili, ombi ambalo nataraji litakubaliwa kwa mikono miwili. Usije ukaniumiza kwa kusema kwamba tayari uko katika mahusiano. Moyo wangu utaumiza na kunipa matatizo ya moyo. Nimepoteza nafasi, lakini naijaribu kuichukua nafasi yangu ambayo nimeiacha kwa siku nyingi sana. Zari, Zari, popote ulipo, sikia kilio changu. Ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo kubwa ambalo limemtokezea. Nahitimisha mwandiko wangu na maneno yangu ya upendo kutoka kwangu Diamond Platnumz. Naamini ujumbe huu utakufikia popote ulipo. Mimi wako mtiifu Diamond Platnumz. Hayo ndiyo maneno ya Diamond Platnumz aliyoandikwa kwa Zari the Boss Lady. Drop comment yako chini kwa yale maneno ambayo Diamond ameandika. Thank you.